Mtazamaji wa Tumaini Television, karibu sana katika kipindi maalum ambacho tunaangazia masuala mbalimbali. Na kwa siku ya leo basi, mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya pili, tunaangazia maandalizi ya kongamano la sita la VIWAWA kitaifa ambalo linafanyika Agasti 19 hadi 25 huko Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, na yako mengi sana ambayo tutakwenda kuyasikia hasa zaidi katika maandalizi haya ya mwisho ambayo tunaelekea kongamano lenyewe. Na kwa namna hiyo ya kipekee niko na Padre Liston Luko ambaye ni mkurugenzi wa VIWAWA Taifa, lakini pia niko na Benedict Agustino ambaye yeye ni katibu mtendaji wa kamati tendaji ya VIWAWA Kitaifa. Karibu sana na tusote mwanzo mpaka hitimisho la kipindi hiki. Mimi ni Stado Sales ambaye ninakualika kwa wakati huu. Benedict Agustino, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika maandalizi hasa ni kuelekea mwishoni kabisa wa maandalizi kwa habari ya kongamano la VIWAWA Kitaifa. Pengine nikianza na Benedict Agustino, maandalizi yakoje haya ya mwisho mwisho kuelekea kongamano?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekuwa mazuri sana. Tunaona kabisa ile hali ya watu, msisimuko, shauku ya kutamani kukuche ifike tarehe 19 waweze kuwasili Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya tayari kwa ajili ya kuweza kukongamanika, lakini pia kuhiji kwa pamoja, kwa sababu sisi sote ni mahujaji wa matumaini. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, na nikumbushe tena, kongamano letu linaanza tarehe 19 kwa maana ya siku ya kuwasili, na litahitimishwa tarehe 23 na 24 itakuwa ni siku ya kuondoka. Kwa hiyo basi tu maandalizi kwa kifupi yako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia nguvu katika kuhakikisha kwenye hili ambalo tunaliendea, basi walau mpaka sasa mkurugenzi wetu atatuambia na utasikia juu ya wakufunzi ambao wamepatikana, juu ya mada zitakazotolewa na mambo mengine ambayo kimsingi ni sehemu kubwa ambayo tumejidhatiti kwa hii miaka mitatu, basi angalau tupande kitu au mbegu njema iweze kupandwa kwa watu watakaporudi wao wenye mabadiliko. Na sasa ni sisi vijana ambao tunashiriki kongamano hili.
Tutarejea kwako Baba Padri. Pengine Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ndiye mwenyeji. Ipi nafasi ya mwenyeji katika mchakato mzima wa maandalizi na kongamano lenyewe?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, ni kweli Jimbo Kuu la Mbeya ndiye mwenyeji wetu. Yeye ana nafasi kubwa sana ya kupokea mahujaji hawa, tuseme basi wageni hawa washiriki VIWAWA. Lakini tangu mwanzo yeye ndiye ambaye ametusaidia kupendekeza mahali ambapo tutafanyia, na kama tulivyoongea katika kipindi cha kwanza kwamba kongamano hilo litafanyika katika chuo kikuu kile cha Katoliki CUoM Mbeya, na hivi wao ndo walipendekeza hapo. Lakini basi kwa namna pekee sana wao tuseme ndio wenye kamati hasa ya karibu, kwa hiyo wako katika maandalizi ya mwisho kwa kuwasiliana na sisi, na ni wao tuseme basi wanatuandalia mahali pa kufikia, ni wapi, wakina nani wafikie wapi. Lakini zaidi sana pia kwa kushirikiana na kamati yetu tendaji ya kitaifa, tuseme basi wao ndio wahusika wakuu. Sisi pamoja na kamati tendaji tunafanya kazi nao kwa pamoja. Kama unavyofahamu, kamati tendaji imetawanyika, yule mwenyekiti yuko Shinyanga, katibu yuko huku, mwazini yuko kule, lakini wao basi wanatupa taarifa za kila siku namna maandalizi ya kongamano linavyoendelea. Na kwa namna ya pekee sana basi wanafanya kazi bega kwa bega na askofu mkuu kuonyesha kwamba yeye ndio mwenyeji rasmi kabisa. Ningeweza kusema hivyo tu kwamba nafasi ya mwenyeji ni katika maandalizi ya mwanzo, ya sasa na ya wakati ule ambapo tutafika.
Benedict Agustino, wewe uko jikoni ambako unasimamia kila pishi hasa katika maandalizi haya ya kongamano la VIWAWA Kitaifa. Kwa habari ya idadi ya washiriki kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, wao ikoje?
Aha, kwanza walipewa kwa maana ya kwamba idadi ya watu ambao tungetamani waweze kujitokeza kwa wingi, lakini mpaka sasa mwamko ni mzuri, wanakaribia watu 500 ndani tu ya jimbo lenyewe la Mbeya, na hiyo inatupa dalili njema kwamba hamasa imekuwa zaidi na wamekuwa tayari wenyewe pia kongamano kama sio kulivaa basi kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo ukiachia majimbo mengine kadiri ambavyo wameweza kupambana na kupeleka idadi au kuleta idadi kubwa ya washiriki, wenyeji pia mpaka sasa hakuna jimbo lolote ambalo limevuka jimbo mwenyeji. Kwa hiyo bado tunaiona ile nafasi ya Mbeya kama kongamano hili ni la kwao, kama ambavyo amezungumza mkurugenzi.
Tunakusanya zaidi ya vijana tuseme labda 2000. Bila shaka mambo yatakuwa ni mengi. Kwa habari ya usalama wa kijana kuwa pale kwa siku zote tano, mmejipangaje katika hili?
Tunashukuru sana. Tumeshafanya vikao kadhaa Mbeya, tukiwa chini ya mkurugenzi wetu Father Liston Luko, na kwa hakika nataka kusema kwamba katika majadiliano yetu moja kipaumbele ni swala la ulinzi na usalama, na hilo limezingatiwa kwa wanaokuja Mbeya waje wajionee, kwa sababu tayari mkoa umeshapata taarifa, wilaya imeshapata taarifa, kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama. Ukiachia mazingira yenyewe ya chuo kile kikuu Katoliki pale KOM katika ulinzi wake, kwa maana ya wanaosimamia mambo ya ulinzi pale. Kwa hiyo kiufupi, na maeneo mengine yote ambayo tunaamini washiriki wanaweza kwenda kukaa ama kupumzika, bado na yenyewe yamezingatiwa kwenye ulinzi. Kwa hiyo niombe tu kwamba wote wanaokuja Mbeya wasio na wasiwasi, na swala la ulinzi limeratibiwa vizuri. Mpaka sasa barua zimeshakwenda sehemu husika na tunaamini tutapata ulinzi wa kutosha.
Baba, bila shaka kwa mujibu wa ratiba ilivyo, tarehe 20 ndiyo siku ya kufungua kongamano, na moja kitu kati ya vitu ambavyo vinaweza kuleta picha ama taswira ya jambo lenyewe ni namna ambavyo jambo linaanza. Pengine ambaye amepewa dhamana ya kuadhimisha ile misa ya kwanza ya ufunguzi ni nani, anatoka jimbo gani?
Kawaida ya makongamano haya ya kitaifa tunapoliteua jimbo, manake jimbo ndiyo mwenyeji na ndiye anayekaribisha. Na kwa namna hiyo basi ile siku ya ufunguzi tumeimpa heshima askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya mwenyewe aadhimishe ibada ya misa takatifu na kukaribisha washiriki wote, kuonyesha kwamba yeye ni mwenyeji, anatukaribisha na anafungua rasmi kongamano hilo la sita la VIWAWA kitaifa.
Mambo yakoje, na pengine tuwatarajia kina nane ambao watawalisha vijana kile chakula cha kiroho?
Ni kwa bahati nzuri sana mwaka huu tumebahatika kupata maaskofu ambao watatoa mafundisho, mapadri, watawa wa kike na wa kiume pamoja na walei. Kwa hiyo labda tu kwa ufupi ni kwamba tuna mada msingi sita ambazo ndizo zinazotolewa na watoa mada wakuu. Tutakuwa na Sister Kiendi Ndoti, huyu ni mkufunzi wa chuo kikuu cha RUCU, chuo chetu kikuu hapo Iringa, ataongelea juu ya elimu ya uraia. Tunaye Sister Suzana Kipapi, yeye ni mhudumu katika hospitali ile ya masista Benediktini wa Imiliwa hapo Ikelu. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya psychology na ushauri, lakini ataongelea mambo ya utandawazi. Tutakuwa na Baba Askofu Mwagala wa jimbo la Mafinga, yeye ataongelea juu ya sinodi ambayo ndio kwanza iko motomoto. Lakini tutakuwa na Padri Maliva, mtaalamu wa Biblia huyo, yeye tumempa kitu ambacho ndicho tunachokiishi mwaka huu juu ya maujaji katika matumaini. Tutakuwa na Mr. Boke William, mtaalamu huyu wa mambo ya uhamasishaji wa majitoleo kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini tuna mwenyeji kule anaitwa Mr. Sabinus Malima. Vijana wanapaswa kutambua pia utunzaji wa mazingira na kuishi kwa kuthamini mazingira. Kwa hiyo tumempa mada juu ya kijana na thamani ya mazingira, na hasa kwa kuenzi hati ya Baba Mtakatifu Francisco, hayati Baba Francisco, juu ya Laudato Si. Kwa hiyo hawa ni wataalamu wetu ambao watatoa mada hizi kuu. Lakini basi katibu anaweza kaeleza pia tuna mada ambazo tumeziweka katika warsha na washiriki tayari tunao, lakini tuna mada pia ambazo tumeziweka katika mtindo wa midahalo. Zote hizo tutakuwa na wataalamu ambao wamebobea. Kwa hiyo mwaka huu kongamano lina picha tofauti kidogo. Kuna mada, kuna warsha, kuna midahalo.
Kama alivyomaliza kuzungumza mkurugenzi wetu, kwenye upande wa warsha pia tutakuwa na warsha 4. Tutakuwa na warsha ya wanandoa na wachumba, watakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kwenda kujifunza mambo kadhaa kwenye hilo. Kwa hiyo wale wote ambao bado wanawazawaza kwamba hivi mimi nikienda na ni mwanandoa nitapata kitu cha kwangu, portion yake imeandaliwa, aje afike kwenye kongamano la sita. Ikiwezekana waje na wenzao, hata kama utakuja peke yako, lakini ujue kabisa wazi wewe kama mwanandoa kuna sehemu ambayo utaenda utapata portion yako, na hakika hutajuta kuja kwenye kongamano la sita.
Kwa sababu pia tunaye mkufunzi kutoka UFATA, Uimarishaji wa Familia Tanzania, anaitwa Justin Asenga. Yeye amejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha anadili na hawa wanandoa na kuhakikisha basi kwa namna moja ama nyingine wanatoka pale ndoa zao zina furaha. Hakuna sababu tena kuendelea kutumia vidhibiti mimba na vitu vingine vyote, wafurahie ndoa zao. Lakini pia tuna washa ya wazazi pweke. Tumetambua kwamba kuna single mother, tuna single parents. Tumeona pia hili kundi tena sio la kujibanabana, tunalitambua kama Caritas ambavyo imeendelea kusaidia kwa namna moja ama nyingine kundi kama hili. Tunaye mama yetu Mama Evelyn Tenga, tunaamini pia atadili na wa mabinti, lakini tumewatafuta watu wa Familia Tanzania ndio wataenda kwenye hii washa ya wazazi pweke. Tumeshazungumza nao, watakuja mapadri na walei watakuja kwa ajili ya wazazi pweke. Lakini pia tutakuwa na washa kwa ajili ya vijana wa kiume. Vijana wa kiume wana warsha yao, na hapa tumemuomba mkufunzi aweze kutusaidia pia, anaitwa Yuda Tedius Asenga. Yeye pia ni mratibu wa masuala ya vijana, atakuja kwa ajili ya kusaidia vijana wa kiume. Kama nilivyokudokeza awali kwamba yuko Mama Evelyn Tenga, huyu ni mama wa WATA, tunamtarajia pia aje akae awafunde mabinti. Unaweza kufahamu Mama Evelyn Tenga ni mama wa WATA, mwenyekiti wa WATA Taifa, na yeye kwa namna moja amedili na mambo mengi kwenye upande wa kijamii. Kwa hiyo atakaa na mabinti, anaweza kawaeleza 1, 2, 3 nini cha kufaa kufanyika. Lakini tuna midahalo ambayo itagusa swala la ndoa, na kwa kweli kitawaka. Vijana wanasema kitawaka kweli. Na tunataka kujiuliza kwa nini ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Hiyo ndio swali letu kwenda kwenye kongamano la sita. Kwa hiyo watu watazungumza, lakini tutakuwa na panel ya wakufunzi wataalamu kama alivyozungumza mkurugenzi, ambao watakuwa ni wachokoza mdahalo. Naamini hatutatoka kapa. Lakini pia tuna mdahalo mwingine, tunataka tujiulize ni nini ambacho kinaweza kutufanya wakati mwingine, kwa nini tumekuwa na changamoto ya uchumi, yaani ajira, uchumi imekuwa ni changamoto. Na yenyewe pia tunaamini basi kwa namna moja ama nyingine watu katika swali hili watazungumza nini kinakwama, kinawakwamisha. Lakini lingine tumeona ni vizuri tujadiliane kwenye mdahalo kujiuliza kwa nini vijana wengi sasa wameamini mambo ya kishirikina, imani za kishirikina, hela za chapuchapu na vitu vingine kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hilo swali pia litajibiwa na vijana watapata nafasi ya kushika maiki na kuzungumza. Kwa hiyo kama alivyozungumza mkurugenzi, kwa namna ya kongamano la sita limekuja kwa sura ya tofauti na kwa namna ya kipekee, basi hii kila kimoja kitakuwa kina nafasi ya kumshibisha kila mmoja aje na aone.
Ukitazama Mbeya ni moja kati ya mikoa yenye asili ya baridi kwa kiasi kikubwa. Nini ambacho kijana anapaswa kuja nacho yeye binafsi?
Sisi kama kamati ya maandalizi kwa kushirikiana na wenzetu wa Jimbo Kuu la Mbeya tumefanya maandalizi ya kuwapokea vijana na wageni wengine kwa maana ya malazi. Lakini basi kile ambacho mtu atakuja nacho mwenyewe ni muhimu sana. Kwa lazima kukumbuka pia mambo mazito mazito kama makoti hivi, mavazi mazito. Bila shaka akibeba blanketi lake ingesaidia sana, na akijua kwamba kule ni baridi. Leo tulikuwa tunaongea na watu wamesema iko chini ya nyuzi 11. Katuatishi, lakini basi tunaamini kwa sababu ni umri wa vijana kurukaruka na nini, watapata miili yao bado ina nguvu ya kustamili kabaridi, lakini vizuri wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na tungewashauri wale ambao labda wana matatizo ya kifua wachukue tahadhari pia, maana msimu wa baridi.
Katika hilo pia pengine umeweka utaratibu gani mbali na magonjwa ambayo yanaweza kuwa yanahusiana na baridi kwa moja kwa moja, yako matatizo mengine binafsi ya mtu ambaye anaweza kuwa nayo. Kuna utaratibu wote ambao umewekwa ili kuweza kukabiliana na watu wa namna hiyo?
Kwenye vituo vyetu hivi tunavyofanyia kongamano, kawaida tuna dawati la huduma ya kwanza ambalo ni dawati la dharura. Kwa hiyo ukiacha hao ambao tunachukulia tahadhari hasa wenye matatizo ya kifua, ni mara nyingi wanakuwa na utaratibu binafsi, lakini wale wa magonjwa yanayotokea pale basi wasiwe na wasiwasi, kwa sababu chuo kikuu hicho kiko karibu sana na hospitali pia. Lakini kamati yetu ya maandalizi huwa ina hema pia la huduma ya kwanza.
Kwa mtu asiwe na shaka kwa habari ya afya. Pengine nini maelekezo yako kwa vijana ambao wako wanajiandaa kwa ajili ya kufika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, kwenye taswira zao waje na kitu gani ambacho kitawaongoza kuwa na ushiriki mzuri kwenye kongamano?
Kwa Kwanza kabisa lazima tutambue kwamba haya ni makongamano ya kiroho kama tulivyoongea mwanzo katika kipindi cha kwanza kile kilichopita. Na hivi waje na picha kwamba tunaenda kukua kiroho. Wanaokuja wakiamini kwamba wanakwenda kwenye pikiniki, itakuwa bahati mbaya sana kwao, au mtoko kwa maana nyingine, itakuwa bahati mbaya sana kwao, kwa sababu wanaweza wakaenda vile vile na watarudi vile vile walivyokwenda. Lakini ningesisitiza sana kwamba watu waje katika mtindo wa kujifunza kiroho, kukua kiroho. Tumesikia hizo mada zote tulizozitaja, makongamano, warsha, ni kumjenga mtu kiimani, kumjenga mtu kimaadili, kumjenga mtu kiroho. Na hivi ningewashauri vijana, pamoja na kwamba wanakuja kama jimbo, mtu binafsi aje yeye mwenyewe, kwa sababu ya kuogopa ile kwamba ninasukumwa na kundi fulani. Kwa hiyo mnaweza mkaja wawili, lakini mkifika kule kila mmoja achote kile alichokujia. Sasa tunaona kwenye makongamano mengine, wengine wanafika lakini hawahudhurii vipindi, hawahudhurii warsha hizo, mwisho wake wanakuja tu mtoko. Lakini basi kutokana na hali yao ya baridi kule watapunguza mtoko tu.
Benedict Agustino, mara kadhaa changamoto za vurugu za hapa na pale kwenye makongamano zinakuwepo. Pengine kwa awamu hii, kwa kutumia experience ya makongamano kadhaa yaliyopita, amejipangaje
Kwanza niseme tu wenyeji wenzetu Mbeya wamejidhatiti kuhakikisha yale ambayo pengine yalikuwa ni changamoto za hapa na pale ambazo zinajitokeza huenda sasa zisionekane na zimezwe kabisa na maandalizi yaliyofanyika. Na hilo ndio tarajio letu. Tarajio letu hasa kwa sababu pia sisi wenyewe kama watendaji tunataraji kutangulia siku mbili kabla ili kuona pia kama yameshashughulikiwa vizuri, ili wanaokuja kama mahujaji waone utofauti wa kongamano hili na mengine yaliyopita. Kwa hiyo labda niseme tu kwa 99% kwa kweli mambo yako vizuri, kama alivyozungumza mkurugenzi, vikao kule vinaendelea na sisi hatuachi kujadiliana pamoja na umbali tulionao, tunaweza kufanya vikao vyetu kwa namna fulani ili mradi tuhakikishe tumejidhatiti kongamano la sita la VIWAWA Tanzania linakuwa lenye mvuto, lenye kupendwa na lenye kubaki kwenye historia nzuri. Hiyo ndio tamaa yetu na ndio shauku yetu. Lakini basi tunaendelea kuiwa kuambia wale wote ambao bado wanaendelea kutafakari tafakari wafanye maamuzi ya kuja kwenye kongamano la sita, na mimi nawaalika tena kwa niaba ya kamati tendaji waje waone, waje wafike, wataona.
kwenye swala la malazi? Na mara kadhaa nimeonaga ndio huwa kuna hizo changamoto za kati anayewahi na yule wa mwisho anayechelewa kufika kwenye swala la upangaji wa maeneo ya kulala. Pengine hili nalo mmelitazama ili kuondoa zile changamoto ambazo zinajitokezaga, ambazo zinaibuaga hisia binafsi za baadhi ya majimbo ama makundi fulani.
Ni kweli tu kama nilivyotangulia awali kusema kwamba wenyeji wameweza kuweka mazingira rafiki, mazingira ambayo yatafikika, mazingira ambayo watu wataondoa changamoto hizi. Kadiri ambavyo tumeendelea kupokea idadi ya washiriki, tunaona namna ambavyo pia tunaweza tukafanya utaratibu ambao watu wote watakuwa wameshatengewa mazingira yao ya kufikia. Lakini pia mahali pa kulala tumeonyesha kabisa wazi kwamba katika nia njema ya gharama ambazo wametoa za ushiriki wapate sehemu nzuri ya kulala. Ila tumewaomba pia kwa wale ambao wangependa kuja na magodoro yao ya upepo, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeenda zaidi, huwezi kubeba godoro nyumbani, tunajua magodoro haya ya kawaida. Lakini kama mtu ana godoro lake la upepo na angependa kuja nalo, hataki usumbufu na nini, tunamkaribisha pia aje nalo, lakini halitaondoa au kupunguza gharama yake ya ushiriki. Kwa hiyo ni mwaliko, mazingira ni mazuri, sisi tumejidhatiti, hatuna upungufu wote mpaka sasa kwa maana ya maandalizi tulionayo, lakini kwa wale ambao wangependa kuboresha au kujiboresha zaidi, bado tumefungulia hiyo milango na tunawahakikishia kwamba watakuwa mahali salama.
Moja kati ya vitu vingine ambavyo vinaibua hisia mseto kwa vijana ni eneo la michezo na burudani. Pengine kipi kipo huko ambacho sasa kinaweza kutengeneza picha kwamba tunakuwa na kongamano la sita la namna gani?
Package iliyopo kwenye upande wa michezo, tutakuwa na michezo ya nje, tutakuwa na michezo ya ndani. Nikisema michezo ya ndani kwa maana ya jukwaani, tunataraji kuwa na stage nzuri ambayo itakuwa imenakshiwa vizuri ili watu wapande kwenye maswali ya Biblia na maandiko matakatifu, mafundisho ya kanisa, tusikie kwenye mziki mtakatifu. Tayari set song ishatoka, tuone watu wakilitumia jukwaa kwa mziki mtakatifu.
Na katika huo muziki mtakatifu upo wimbo maalum wa kongamano ama kuna namna gani?
Kwanza wenyeji wameshatuandalia wimbo wa kongamano upo, lakini kutakuwa na set song maalum ambayo tayari ipo wameshaipata kwa ajili ya kuhakikisha wanatumia nafasi hiyo kwenye huo mziki kupitia nota, tuone live performance ambayo itafanyika siku hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na competition, na licha hivyo pia atakayefanya vizuri lazima tumtunze, lazima tumu award. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba walau tunawapa motivation, tunawapa motisha wa kufanya kitu kingine miaka mitatu ijayo kwa majimbo ambayo atafanya vizuri. Na ushiriki wake ni kupitia hizi Metropolitani. Na tunachotegemea pia hii sare ya kitenge iwe ndio sare namba 1 ambayo tutawaona nao pia pale jukwaani, kwamba wamevaa vizuri na wametumia maleba vizuri kwa maana ya sare. Kwa hiyo mshiriki yoyote kwenye mbali na michezo, lakini pia kwa maana ya kongamano lenyewe, tutafungua na kuhitimisha na sare yetu ya kitenge.
Maandalizi binafsi ambayo vijana wanapaswa kuwa nayo katika hiyo mchezo ambao umehitaji ni yapi?
Okay.
Pengine waje na nini au wanatakiwa kuwa na kitu gani?
Kwa michezo ya nje tunafahamu kuna jezi kwa za michezo ambazo zitawatambulisha kwa rangi zao. Kwa hiyo ukiachia vifaa, hatuwezi kusema tutampa mtu viatu vya kuvaa, soksi na vitu vingine. Hayo ni maandalizi binafsi ambayo tunaamini majimbo ya taratibu vizuri, na washiriki wanaokuja kwenye upande wa michezo ya nje wajidhatiti kwa vile vitu ambavyo vinahusu moja kwa moja kwenye vifaa vya michezo. Hilo namba moja. Kwa michezo ya jukwaani tunaamini pia kwa namna moja ama nyingine mshiriki anapaswa kujiweka vizuri kwa kile kipaji chake ambacho kipo. Kwa mfano huo mziki mtakatifu, hayo maandiko matakatifu, mafundisho ya kanisa, lakini pia tutakuwa na fashion show. Tunataka kuona vijana wana design namna ya mishono tutakayoiona jukwaani ambayo itatufanya kwa kweli kupitia sare yetu ya kitenge tujifunze kitu, tuone kuna kitu ambacho tunaweza kuchukua kutoka kwao. Lakini zaidi ya yote tuna michezo, kwa mfano dance. Tunategemea kuona kupitia mziki mtakatifu vijana wanaweza kutumia hiyo mega kucheza, na kwa namna nyingine wakaendelea kutubariki na tukaendelea kuona nafasi ya kukaa ndani ya kanisa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tumeandaa. Kwa mfano stand up comedy, tuache tu kuona ucheshi huko wenzetu sasa hivi wameenda zaidi na tunaona imekuwa ni ajira, basi tutumie kwenye kongamano la sita kulingana na mahujaji, mada yetu mahujaji wa matumaini, tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafurahi pamoja, na atakaye tukonvinsi kucheka na kufurahi kupitia stand up comedy ana tuzo yake. Kwa hiyo uone kabisa wazi kwamba kongamano la sita limekuja kwa namna ya kipekee, na mimi naendelea kusisitiza, njoo utaona.
Baba, pengine kama kunayo maelekezo kwenda kwa majimbo, maelekezo kwa walezi ambao tuambatana na vijana, maelekezo kwa viongozi wa majimbo, karibu, nafasi ni ya kwako sasa.
Kwa wale ambao bado hawajalipa kushiriki, labda wanabipu waone kwamba wenzangu wameenda au vipi, wasije wakangoja kuhadithiwa. Kuna jambo zuri sana huko Mbeya. Kwa hivi tulikubaliana kwamba mwisho wa kulipa ilikuwa juzi tarehe 10 mwezi wa 8, lakini bado tunaona watu wanasuasua. Tungeomba sana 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 tusichelewe malipo, kwa sababu malipo haya ndio yanatusaidia kujua idadi ya watu washiriki, na ndio inatusaidia sasa nani anafanyiwa nini kama huduma. Tukichelewa kulipa mpaka siku ya mwisho ile, kuna maana kwamba kuna baadhi ya huduma zitapelea. Hilo la kwanza. La pili ni shukrani kwa wote wanaohusika katika maandalizi. Kwanza kabisa kwa mababa maaskofu ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na vijana na walezi ambao kwa kweli wao ndio wanawatuma. Na kwa namna pekee sana tulishukuru jimbo la kuu la Mbeya ambalo linatoa sadaka kubwa sana ya muda na vitu vingine kuhakikisha kwamba hawa wahujaji wa matumaini, maana ya VIWAWA, wanapata huduma zote zinazostahili katika kongamano hili la sita la VIWAWA. La tatu, labda ningewashukuru kwa namna pekee sana vijana wenyewe ambao mpaka sasa wameonyesha nia ya kwenda. Hawa vijana ambao tumeshaona idadi yao zaidi ya 1800 sio haba, na naamini mpaka jioni ya leo tutaendelea kufika, tutakaribia kufika 2500 kwa sababu kuna majimbo kadhaa bado hayajaweka ushiriki wao. Ninaomba sana niwashukuru vijana ambao wametoa mali na wanatoa muda pia kufika Mbeya. Labda swali langu au hoja yangu pia iende kwa walezi. Tulishuhudia makongamano mengine ambayo vijana wamekuja peke yao. Ingefaa sana basi kila kijana au kila mlezi aongozane na kundi lake. Sio vizuri sana kuacha vijana wanatoka mbali hivyo, safari zote za mbali mpaka jimbo kuu la Mbeya bila mlezi. Lakini tutambue pia kwamba mlezi nafasi yake ibaki pale pale. Akifika kule kwenye jimbo kuu au kwenye tukio kule kwenye kongamano lenyewe, ningeomba walezi wabaki kuwa walezi.
Wasije kuwa walezi alafu wanajiunga kuwa vijana.
Aha. Wabaki kwenye nafasi zao.
Wabaki kwenye nafasi zao ya kuwa malezi.
Okay, sawa. Benedict, naye kwa kumalizia, kama liko neno la kwenda kwa viongozi wenzio.
Asante. Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mkurugenzi wetu wa utume wa vijana hapa kwetu ambaye anasimamia kuratibu haya mambo yote. Tumekuwa naye bega kwa bega mpaka hata kufanikisha hiki kipindi. Ni yeye pia amekuwa akihakikisha kwamba alau kongamano hili linakuwa zuri kama ambavyo makongamano mengine ambavyo yamekuwa yakifanyika. Lakini la pili, kamati tendaji, sisi kama tendaji kwa kweli pamoja na majitoleo yetu hatutakuwa wa kimya bila kumshukuru Mungu anayetuwezesha kufanya haya yote. Lakini wale viongozi majimboni ambao wamekuwa wakijitoa usiku na mchana kuhakikisha wanapata idadi ya ushiriki na wanatutumia. Tumeiona hiyo kazi kubwa na tunaamini tutaendelea kushirikiana na wao. Tunawaomba pia viongozi wasije wakawa kama vijana. Tunategemea pia wakati wanashiriki kwenye kongamano tuone ushirikiano wao katika kuhakikisha tunapata taarifa kwa mwenye yoyote, changamoto au kuna jambo lolote ambalo linajitokeza, ili kufanikisha kongamano letu la sita liweze kupendeza zaidi. Lakini zaidi yote tuwashukuru vyombo vya habari ambavyo mmeweza kuendelea kupaza sauti. Sisi tusikofika tunaweza kufikika kwa sababu ya nyinyi vyombo vya habari, na tunawaalika na tunawaomba msisite, muwe na sisi kwenye kongamano hili la sita, ili yule ambaye kwa kweli kabisa amekosa ada ya ushiriki, amekosa kwa namna moja ama nyingine, basi walau apelekewe kile ambacho tutakuwa tumeweza kumshirikisha mwingine ambaye ameweza kufika walau kwa uchache. Japo kufika ni nzuri zaidi, lakini basi walau kile ambacho tutaweza kupeleka kwa watu wengine. Tunawakaribisha sana nyinyi vyombo vya habari, na tunategemea mtatupa ushirikiano pia wa kutosha katika uinjilishaji.
Asante sana. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha majadiliano yetu haya tukiangazia maandalizi kuelekea kongamano la VIWAWA kitaifa ambalo kama ambavyo tumekwisha kusema ni tarehe 19 mpaka 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Chuo Kikuu Kishiriki pale CUoM. Mimi nikushukuru sana. Naitwa Starius Aristides, mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.
Ujana wangu ni tunu ya pekee, tunu ya upendeleo wake Mungu. Ujana wangu zawadi ya pekee, zawadi ya makusudi yake Mungu. Ujana ni uongozi kwa watoto, ujana ni msaada kwa wazee. Ujana wangu zawadi ya pekee, zawadi ya makusudi.